Simama hapo hapo rafiki yangu. Hebu rudia tena.
Ni kwamba Mheshimiwa Magufuli, ni kwamba huyu
Sogea hapa pembeni kidogo. Wewe sogea hivi pembeni. Na wewe sogea hivi. Hawa hawawezi wakanizuru, walinipigia kura wengine hapa. Haya, zungumza rafiki yangu.
ni kwamba Mheshimiwa Magufuli, mimi naitwa Kalikenya Thomas Nyamboge, mfungwa miaka 30.
Taja jina lako kwanza.
Huyu ndio afisa usalama aliyoletewa na makao hapa akusaidie kazi. Huyu ana makundi ya wafungwa humu, wajuaji, wanaleta simu. Wanapochukua na zile simu, huyu anachukua zile simu anawatetea. Hapo tunaweza sisi na kunywa sati, tunamwagia karanga zetu, tunamwagia sukari zetu. Akataka akaifanya sati, akatunyang'anya mpaka sabuni, akaenda kutunga mpaka leo. Na mihuri ilikamatwa ya Ikulu. Hebu angalia Magufuli, mtu ana mihuri ya Ikulu, wewe ukae na nini? Kama afisa usalama anawatetea na zile mihuri akupe na zile simu zote zilizokamatwa ukabidhi. Alikuja naibu waziri hapa, wakamdanganya kwamba mheshimiwa waziri, naibu waziri, kile gereza ni amani, kumbe humu watu wa shida. Sasa ile mihuri ya kukabidhi na zile simu akukabidhi, akwambia kachukulia watu tuagane. Na huyu huyu inasababisha mauaji akatokea humu, vitu vimeletwa, yule anaambia kuna visu, huyu anasinzia kwenye benchi pale, amekatwa, hana taarifa. Sasa akupe zile simu na ile mihuri ya Ikulu uondoke nayo, utajua mtu anakufanya nini kama rais wa nchi hii.
Asante sana. Unaitwa nani?
Nise naitwa Kalikenya Thomas Nyamboge.
Umeshatumikia miaka mingapi?
Mimi bado 40 ambayo nimesubiri majaji wasome wakati mimi niliendelezwa na Jaji Demero kwa sababu nimedai haki yangu. Mkuu wa gereza alikuwa Mbaga, akataka nipige simu kwa Jaji Demero, Demero kaniendeleza. Mheshimiwa Magufuli, najua kwa jaji. Jaji aniuliza, wewe hujauawa? Kaniuliza sasa nimekuja kuuawa, nimekuja kwa jaji. Aliniendeleza kwa hilo mheshimiwa. Mwenyezi Mungu ni shahidi. Lakini Mheshimiwa Magufuli, afisa usalama huyu ondoka naye na kwa tusaidie kwa hilo ili amani iwepo humu. Ondoka na huyu mtu usimwache, ukimwacha atanidhuru.
Haya. Wala hakuna wa kukuzuru.
Wana mbinu nyingi wa Mzee Magufuli.
Haya, nimekusikia.
Wana mbinu kama moja nisiko nikwambie, wana mbinu.
Mbinu zao zipi?
Ngoja nikwambie, hapo wanafanya. Wakulwa ni mjuaji. Wanampanga dokta. Sasa kwa sababu kilipu hii General Commissioner anatuletea Dokta Msomi. Dokta ndiye amefika hapa, vitu vimepungua. Wanakutoka sindano anakuwa na hao wasema kwanza kuwa watu mimi niko nimepanga nikitoka nikujie nikwambie mambo mwenyewe, lakini kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu akukutanisha. Nikitoka nitakuletea mambo yote ya jela yote. Lakini wewe usimwache.
Haya.
Ukimwacha Magufuli, Mwenyezi Mungu utaandika maelezo ya mauaji mheshimiwa. Naomba unisaidie bwana.
Haya, nimekusikia. Kaa. Mtu mwingine? Kaa tu. Hamna kiongozi wenu, unajua? Nisikilizeni basi, nisikilizeni. Nataka mtu nisikilizeni. Nataka mtu azungumze. Jamani, mimi naondoka sasa, naona ninyi hamtaki kunisikiliza. Nimewapa nafasi, nimekuja hapa, halafu mnanipigia kelele kama darasani. Naondoka kusudi mbaki peke yenu. Sasa ndio maana nauliza, kaeni kimya. Ila kumbe nina kazi. Nataka mzungumze, mueleze shida zenu za ujumla, si kila mmoja na shida yake. Kila mmoja na shida yake hapa, hata mimi nina shida zangu. Nataka za jumla ambazo mnafikiri mimi kama rais naweza nikazishughulikia. Nataka mahabusu mmoja azungumze. Haya. Haya, mpe huyo, njoo zungumza hapa. Haya, zungumza baba.
Mheshimiwa, kwa jina mimi naitwa Hashim Hassan Kijuu. Nilikuwa diwani wa kata Mbugani. Nataka nizungumze mambo ya ujumla.
Hapa huwa hakuna wanyampara na hakuna maaskari.
Watulie.
Mmeshindwa kuwanyamazisha hao.
Watulie tuseme. Watulie tuseme amekuja mheshimiwa.
Yaani maaskari magereza mmeshindwa kuwanyamazisha hao. Zungumza kidogo.
Mheshimiwa, kwa jina naitwa Hashim Hassan Kijuu, diwani mstaafu wa kata Mbugani. Nataka nizungumze mambo ya jumla, mnisikilize kwa umakini. Amekuja mheshimiwa hapa. Nilikuwa nikiomba dua tangia mwanzo kabla hajawa rais, wallahi billahi. Leo amekuwa rais na amefika magereza. Niliwaambia atafika.
Jumla ni hivi, mheshimiwa, watu ni kubambikwa kesi. Nataka nitoe mfano wa kijana mmoja anaitwa Kurwa, yuko hapa, ana kundi la watu karibu wanne watano nadhani, kitu kama hiki. Alibambikwa kesi, yeye ni mfanyabiashara wa mafuta ya diesel, analimbikiza kwenye malori lita kidogo 5 5 5 5, anapata anauza kwa watu wa Maroni, anakwenda kisiwani kwenda kwa ajili ya uvuvi. Lakini siku moja yule bwana mdogo nani bajaji yake ambayo ilikuwa imebeba mafuta lita 120.